بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nachukua fursa hii kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hilo ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi wanadamu na viumbe wengine kama majini. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na huruma yake kwetu sisi viumbe wake dhaifu sana, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, faqad istadara al-ayyam, kwa hakika masiku yanatembea kila kukicha. Waqad taghayyara al-azman, na kwa hakika zama zimebadilika. Zamanuna al-an yakhtalifu batatan biazminati al-madiyah, zama tulizonazo ukiangalia maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimetofautiana utofauti wa wazi na zama ambazo zilizotangulia, ikiwemo zama na nyakati alizokuwepo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha la yakunu illa liulil albab, na hili haliwaingii watu akilini na kulizingatia isipokuwa kwa wale ambao wenye akili timamu, wale ambao wanaokaa chini na kutafakari namna ambavyo dunia ilivyo kwa sasa na hali ambayo inayotokea, kisha wakasoma maelekezo yao ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hadithi nyingi ambazo zimepokelewa kuonyesha ya kwamba hizi ishara mkiziona basi tambueni kiyama kimekaribia, ni dalili ambazo zinazoelezea sur'atu mururi al-ayyam, ule wepesi wa siku kutembea kwa haraka na kumalizika. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithu sahihi iliyopo katika Sahihul Jami', Lakini pia ameisahihisha al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Siku moja Mtume alizungumza maneno mazito sana ambayo mtu ambaye yupo katika zama zetu lau akiyatia akilini na kuyazingatia, la'alla an ta'tiya al-a'yun, pengine macho yanaweza akatoa machozi kutokamana na maneno haya na namna ambayo yamethibiti maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume siku moja anawaambia masahaba, la taqumu saatu hatta yataqaraba zaman, ya kwamba hakitakaribia kiyama, haitafika kiyama siku ambayo ni siku nzito, si mahala pake pa kuielezea, lakini ni siku ambayo yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Ni siku ambayo wale vipenzi vyako, wanao vipenzi, watoto wako au wake zako vipenzi, mama yako, baba yako, lau yaftadi, mtu atatamani lau avitoe vyote kafara, min adhabi yaumi idhin, kutokamana na adhabu itakayokuwepo siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi na adhabu hiyo. Sasa Mtume anasema haitafika siku hii hata yataqaraba zaman, mpaka itakapokuja ishara ya zama kukaribiana, muda kuwa unakaribiana. Mtume akasema fatakunu sanatu kashahari, zipo zama zitafikia kiyama itakapokaribia, itafikia wakati mwaka unapopita kwenda mwaka mwingine, kashahari, mwaka unamalizika kama vile ni mwezi mmoja tu umemalizika. Wayakunu shahru kaljum'a wa fi riwaya kalusbu'i, na itafika wakati mwezi utakapokuwa ukipinduka kwenda mwezi mwingine, namna mwezi utakapokuwa ukiondoka kwenda mwezi mwingine, kal usbu'i, itafika zama mwezi unapoondoka na kumalizika kana kwamba watu wamepitiwa na ni wiki moja tu basi. Mtume akasema wayakunu lusbu'i, na itafika zama wiki itakavyokuwa ikiisha, kasaa, kama vile kalyaum, kama vile watu wamepitikiwa na siku moja. Yani muda utakavyokuwa unaenda spidi, kiyama kitakapokaribia, watu watakuwa wakipitikiwa na wiki. Mtu akitazama kwa jicho la ibra anaona wamepitikiwa na muda mchache, kama vile wamepitiwa na siku moja peke yake. Wayakunu saa au alyaumu kasaa, na siku itakavyokuwa ikipita kwenda siku nyingine itakuwa watu wakipitikiwa kasaa, kama vile wamepitikiwa na lisali moja. Kisha Mtume akamaliza hadithi akasema, wayakunu au watakunu saatu kadharma, na itakavyokuwa saa ikimalizika kwenda lisaa lingine, saa moja inapomalizika kwenda saa mbili au saa hiyo kwenda saa nyingine, kadharma binnari, ni kama vile mtu, kama fasarahu ulama, kama vile mtu anapochukua kijiti au akachukua kibiriti akawasha moto, ghafla moto unapotokea na kuwasha kile ambacho kimechowashwa, ndivyo ambavyo itakuwa lisaa linapomalizika. Ghafla moja umeamka asubuhi, unajiandaa, unavaa nguo, unaenda, mara kufika kazini umekaa kama dakika chache, unasikia adhana ya adhuhuri. Haya aliyasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falnakhudh hadha alhadith thumma natasawwaruha fi zamanina hadha.
Tuibebe hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tuilete moja kwa moja katika zama ambazo tulizokuwa nazo. Ni namna gani tunavyouaga mwaka na kuingia mwaka mwingine, kisha ghafla moja tumeingia katika mwaka mwingine. Tuangalie vile ambavyo tunapokuwa ndani ya Ramadhani, kisha Ramadhani inaondoka ghafla moja, unaambiwa imebaki miezi miwili au mmoja kuingia Ramadhani nyingine. Tuangalie namna gani inavyokuwa leo. Mfano wake upo katika swala ya Ijumaa. Angalia ni muda gani unakupitia wewe mpaka siku nyingine ya Ijumaa kuingia. Wallahi, kwa mwenye mazingatio akikaa chini akifikiria, anaona kwa hakika maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamethibiti katika zama zetu. Ndugu zangu katika imani, ma hiya al-ibra bimururi hadhihi al-ayyam, ni yapi mazingatio yetu sisi kwa kupita masiku haya? Ni juzi tu katika tarehe ya Kiislamu tulikuwa tunahesabu tupo ndani ya mwaka 1447. Ghafla moja tu leo tunahesabiana ya kwamba tupo ndani ya mwaka 1448. Hadhihi sur'atul ayyamu ahbabu, huu wepesi wa masiku yanavyoondoka, huu wepesi wa miaka inavyotembea, huu wepesi wa masiku na mawiki na miezi inavyotembea, yakulu a'marana. Kubwa na la muhimu na kuzingatia, tufahamu ya kwamba hili halipiti bure bure tu, bali inakula au vinakula sehemu katika umri wetu. Wa kullama namdi yawman ila yawmin, na kila tunapopita siku kwenda siku nyingine, la nahtasib, tusije tukadhania annana nazidu shay'an fi a'marina, kwamba tufurahie na kusherehekea kwa maana ya kwamba tunazidisha kitu fulani katika umri wetu. La, bal nanqadhi, bali tunamalizika na kumaliza ma qaddarahu Allahu fina, kile ambacho Allah ametukadirishia kwetu sisi, fi a'marina, katika umri tuliopatiwa. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja katika sisi amepewa muda maalum wa kuishi katika hii maisha haya ya dunia, na muda huu ukimalizika tu hakuna mjadala, lazima uondoke. Ikiwa kila mmoja amepangiwa muda maalum, kwa maana ya kwamba kila kunapokucha anakula sehemu ya ule muda aliopatiwa, kila mwaka unapoondoka kwenda mwaka mwingine anakula sehemu ya ile miaka ambayo amepatiwa kuishi duniani, si kwamba anaongeza sehemu katika umri wake, kama tunavyoona baadhi ya watu wakasherehekea na kufurahia kwa kumaliza sehemu katika umri wao. La, bali ulama wanasema kullama yusbihu al-abd, kila mja anapoamka asubuhi, min yaumin ila akhar, anapoamka asubuhi kutoka katika siku kwenda siku nyingine, yaktarib ila qabrihi, ndivyo ambavyo anazidi kupiga hatua kuliendea kaburi lake, ambalo kila mmoja katika sisi anafahamu ya kwamba ni nyumba ambayo ipo mbele yetu. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi tuingie katika nyumba hiyo tukiwa na maandalizi. Ndugu zangu katika imani, kubwa na la muhimu na la kuzingatia katika kuondoka masiku haya, kuondoka miaka hii inayoondoka, ni kutambua ya kwamba tunamaliza umri wetu wa kuishi duniani, na mwenye akili timamu ni kuzinduka na kujiuliza nafsi yake, leo nina miaka 20, nilikuwa na 30, sasa hivi nina 40, sasa hivi nina 45, nina 25, madha qaddamtu li nafsi, nini nimefanya kwa ajili ya nafsi yangu kitakachonufaisha baada ya mimi kuondoka? Walaalla, na pengine al'an dakhalna fi amin jadid, pengine leo tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajui mimi na wewe ametuandikia nini. Pengine Huu mwaka tulioingia ukawa ndio mwaka wa mwisho kuishi duniani. Ikiwa ni hivyo, na mtu mwenye akili akafikia wakati kutambua na kufikiria hivyo, basi kubwa na la muhimu azingatie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anayosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ndiyo hima yenu. Walitanzur nafsum ma qaddamat lighadin, na kila mmoja akae chini afanye tathmini kila mwaka unavyoondoka kwenda mwaka mwingine, mwezi unavyoondoka kwenda mwezi mwingine, wiki inavyopita kwenda wiki nyingine, akaye anafanya tathmini, ma qaddamat lighadin, nini amefanya kwa ajili ya Mola wake, na ajiulize, lau akhadhani Allahu al'an, lau kama Allah ananichukua sasa hivi, madha aqulu lillah, ninaweza nikamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala ani salah, naweza nikasema nini mimi kwa Allah kama ananichukua leo kuhusu swala na iswali ipasavyo? Madha aqulu lillah anil birri, naweza nikasema nini kwa Allah kama ananichukua leo? Tumepinduka mwaka, tumeingia katika mwaka ambao amenikadiria kuniondoa. Lau kama ananichukua, naweza nikasema nini kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah kuhusiana na wema wangu niliofanya kwa wazazi wangu, kuhusiana na matengenezo mazuri niliyowatengeneza wanangu, kuhusiana na kusoma kitabu cha Allah na kujifunza, kuhusiana na kujua hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na dini yangu, yani mambo mbalimbali na nyanja mbalimbali. Mwenye akili huwa anazingatia na kujiuliza, nini na nini nimefanya leo, nina umri huu, laalla Allah amenikadiria bado miezi miwili mitatu mbeleni, huu mwaka hautomalizika kwenda mwaka mwingine, isipokuwa nitakuwa nazungumziwa kama mimi ni marehemu fulani. Mwenye akili huzingatia haya na hufanya kwa juhudi kujiandaa na maisha ambayo yanakuja baada ya haya. Tuma Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao tunazingatia kupita kwa muda, na tujue kwamba haipiti bure bure, bali kila siku inavyopita tunamaliza umri wa kuishi duniani, tunaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ewe mwanadamu, hakika wewe, ayuha linsan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, ewe mwanadamu, hakika wewe kila siku unapiga hatua ila rabbika, unapiga hatua kumfuata Mola wako, humwachi nyuma, unamfuata aliko. Kadhan, hatua kwa hatua, kila kukicha. Famulaqihi, one day utakuja kukutana naye na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Hasan al-Basri mwanawachuoni al-Hakimu anasema, innama anta ayyam ya ibnu adam, wewe mwanadamu hivyo unavyojiona, innaka anta ayyam, wewe ndiyo masiku yenyewe. Kullama dhahaba yaumun dhahaba ba'duka, kila kunakopinduka siku kwenda siku nyingine, ndiyo unakula sehemu katika umri wako, ndiyo imeondoka sehemu katika umri wako. Kubwa na la muhimu na la kuzingatia, fanya kwa ajili ya maisha yako baada ya haya, na uzinduke na kujua ya kwamba mwaka unapomalizika kwenda mwaka mwingine, usifurahie na kusherehekea, bali tambua laalla Allah amekupendelea tu kwa huruma yake, akaamua kukuongeza sehemu ya umri ili uweze kufanya tauba, na wewe bado unajipa matumaini kwamba bado nipo, bado nipo, bado nipo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tu miongoni mwa wale ambao tunazingatia ukweli wa kuzingatia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil jannah. Alhamdulillah kama huwa amar, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika dakika hizi 7 zilizobakia, naombeni tutegeane masikio na tutangulize maslahi ya dini yetu mbele kuliko maslahi ya matumbo yetu na kitu chochote. Kuna mambo mawili ambayo napenda tufikishiane katika muda huu. Jambo la kwanza, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aliiacha hii dini hali ya kuwa imekamilika, haihitaji nyongeza. Hili limethibitishwa na nani? Sio na mwana wa chuoni yoyote. Amelithibitisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao wafuasi wako, alyawma akmaltu lakum dinakum. Katika hijjatul wadaa Mtume anawaambia aya kutoka kwa Allah, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, ne'ma alislam, na nimezikamilisha kwenu nyinyi neema zangu nilizotumwa na Allah, waraditu lakum alislama dina, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema nimeridhia kwenu nyinyi kuwa Uislamu ndio dini. Sasa katika zama tulizokuwa nazo kuna watu ambao sijui wana dhana gani na mfano wa aya hizi, lakini wanataka kujipa utaalamu wa kuongeza baadhi ya mambo katika dini. Miongoni mwa mambo hayo ambayo yamezuka katika zama zetu hizi, na hata mimi ninakuwa sikuwahi kuyasikia, lakini yameanza sasa hivi miaka karibuni, ni al-ihtifal bi amil jadid, ni watu kusherehekea am alhijiria, watu kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Hili jambo katika masikio na hali ya kawaida watu wanaweza wakachukulia, kwani kuna ubaya gani? Na ndiyo dalili yao, kwani kuna shida gani? Lakini nikupe picha fupi ambayo pengine wewe ukiijenga katika akili yako unaweza kunielewa, mbali ya kujenga aya zilizokataza hayo na kujenga hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizokataza hayo. Kila mmoja kati yenu katika mitaa yake na katika sehemu anaishi au kwa ujumla kinchi, kuna kitu mnachosikia kinachoitwa Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, kusherehekea kwa maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hichi kitu sio kigeni kwenu nyinyi, kila mmoja anakifahamu hichi kitu. Ukiangalia zama zetu kimevyokuwa na migogoro, unaweza ukasema ni kitu kilichokuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hivi mnajua historia ya hiki au jambo hili lilikuwa vipi na kwa nini leo linategewa kifua? Na sisi tulizozaliwa zama hizi tunaamini kwamba ni dini na ni ibada. Tunajua chanzo chake ni nini? Chanzo chake katika nchi ya Iraq. Haya maneno sijayataja mimi, ameyataja al-Imam Ibn Kathir katika kitabu Al-Bidaya wa Nihaya, wakati anaelezea chanzo cha kuja maulidi na mpaka leo maajabu yaliyomo. Ambaye asomi maulidi hampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kama vile hii maulidi imekuja katika aya au hadithi, na wale ambao wanaokataa na kuacha kama alivyoacha Mtume hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu amtoka na mshipa anakasirika kama kwamba ni dini, lakini chanzo ni nini? Chanzo ilikuwa kama hii mwaka mpya. Katika nchi ya Iraq kuna mfalme alikuwa anaitwa Al-Muzaffar. Huyu Muzaffar huyu alipokuwa akitawala alikuwa na itikadi ya al-Batiniya, ni itikadi mbaya ambayo ipo na si muda wake wa kuieleza. Huyu bwana wakawa wanampinga watu itikadi yake na dhulma na mambo mbalimbali aliyokuwa akiyafanya. Hasa kutokamana na uongozi wake na nafasi yake aliyokuwa nayo na watu wanamchukia, akaona afanye nini ili watu wampende katika karne ya sita baadhi ya kila au karne ya saba, kama qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Afanye nini ili watu wampende? Afanye kitu ambacho kitawavutia wao wamuone ni mtu mzuri. Akaanzisha kitu kinachoitwa Maulid. Akaleta maulidi za aina tano, sio maulidi moja ambayo mmeizoea nyinyi. Akaleta maulidi tano. Akaleta maulidi ya Hussein, akaleta maulidul Fatimia, akaleta maulidun Nabii, maulid Ali, akaleta maulidi tano tofauti tofauti. Kisha akawa anachukua pesa zake zilizopo ndani ya nchi akifadhili jambo hilo kwa nguvu zote. Mwanzo Wanachuoni wanasema alipokuwa amelianzisha akawa anawaita watu na kuwaleta pale, kuwaita mashekhe wanakuja kufanya dawa, lakini hakuna chochote kinachopikwa, wakawa watu wanahudhuria wachache sana. Baadaye akaona kilichokuwa bora ni kuweka chakula na kuweka vitu mbalimbali, ndio vikatajwa. Wanatajaga mashekhe wa maulidi kwamba zilichinjwa mbuzi 1000, inapigwa takbir kana kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walichinjwa ng'ombe kadhaa, walichafanya hivi na hivi. Kisha baadaye watu wakavutiwa, wakavutiwa, wakavutiwa. Mwisho wa siku baadhi ya zile mawalidi zikafa, ikabakia maulidi moja au mbili kubwa sana, Maulid Qatl Hussein, maulidi ya kusherehekea au mutaa ya Hussein, na maulidi kubwa namba moja duniani. Ikabakia maulidi ya kusherehekea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kabla wakati wa mtume, miaka 100 baadaye, 200, 300, 400, 500, 600 mpaka miaka 700 ndio inakuja kutambulika kuna kitu kinachoitwa maulid. Nyote mnajua kuna wanawachuoni wetu ambao ni wafuasi katika fiqh, Al-Imamu Malik, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Abu Hanifa, wote hawa mpaka wanakufa kila mmoja anafahamu, walikuwa hawajui kitu kinachoitwa Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawakijui. Amepokuja huyu ambaye itikadi yake ni albatinia, ni itikadi ya kikafiri, ameanzisha kitu hicho, kisha wakakipokea baadhi ya watu na baadhi ya mashehe wakawa wanapewa bahasha kama walivyo mashehe wa sasa hivi wanapewa bahasha kukikuza kitu hicho. Watu wakaanza kutunga hadithi za uongo kumzulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kitu hichi kilikuwepo, hakina shida, lakini sio hadithi sahihi, hadithi za uongo. Kikapokelewa, kikapokelewa, kikapokelewa mpaka katika zama zetu hizi. Leo ukimwambia mtu usisherehekee maulidi si dini, kama ana uwezo anaweza akakupiga hata ngumi, anakasirika. Lakini pia yuko tayari yule asiyeswali lakini anaenda maulidini ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yule anayeswali na kufanya matendo mazuri hafanyi maulidi, huyu sio kipenzi cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona tulikofikia, ilikofikia ni wapi? Imefikia katika hatua hii, lakini chanzo ni nini? Ni mfalme tu ambaye alitaka raia wake wampende, akaanzisha kitu ambacho si katika Uislamu. Sasa katika zama zetu hizi kimeanzishwa kitu kingine, vizazi vingine vitakavyokuja vitaamini ya kwamba jambo hili ni dini na watakuwa wakikifuata, na watu wakiambiwa bwana, usifanye hivi, usisherehekee mwaka mpya, watakuwa wanafura kama wanavyofura watu wa zama hizi. Kwa sababu gani? Hawana ilmu, hawana maarifa, wamerithi kutoka kwa wazee wao, kama vile mimi na wewe tulivyorithi kutoka kwa wazee wetu ya kwamba maulidi ni ibada ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarauna hadha? Hivyo ewe Muislamu, na kutahadharisha, mimi kazi yangu ni kufikisha, anayekuongoza ni Allah. Usikubali kabisa kinachozuka katika hadithi, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikupeni mfano mmoja. Kuna shekhe mmoja mtandaoni hapa, ni maarufu kwenu nyinyi, lakini sitaki kumtaja. Siku moja anaulizwa na mwandishi wa habari katika mashekhe wa BAKWATA, anasema anamuuliza, nyinyi Waislamu mnatuambia kusherehekea Krismasi si sherehe ya Kikristo kwa sababu hakuna maandiko katika Biblia. Sasa nawaulizeni na nyinyi mnaosherehekea maulidi, kuna andiko katika Qur'ani inawaambia msherehekee maulidi kwa sababu nyinyi mnasema mnapata maandiko? Unajua alijibu nini? Katafuteni, atawaeleza nini alijibu. Hana cha kujibu. Sisi tunajidai na kusema dini yetu haiokoti okoti, dini yetu inategemea mapokezi sahihi. Dini yetu huwezi kujiamulia mambo. Leo umelala umeamka, nimeota Mtume Muhammad amenipa papai ili hapa tauzia milioni 2 tukanunua. Sisi hatufanyi hivyo, tunajidai hivyo, tunajifaharisha hivyo, na ndio fahari ya Uislamu. Leo wanakuja watu wanazua, tukiuliza tunakosa ya kujibu. Mtu anakosa kujibu kwa sababu gani? Kwa sababu mmetengeneza kitu ambacho hakiko katika Uislamu. Na kutahadharisha, chukua na bakia na kile ambacho alichokufundisha mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivyo utaokoka na utakuwa salama. Usijali wanaokuita majina mabaya. Leo anayehalifu sunna, huyo ndio kipenzi cha Mtume Muhammad. Anayenoa ndevu, huyo ndio shekhe. Anayefuga ndevu uchafu, lakini ni sunna ya nani?
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayevaa mavazi ya sunna, mwanaume haburuzi suruali, anaambiwa huyu ni wahabi huyu, lakini ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wallahi wao wanajua. Na yule anayeburuza anasifiwa, anaonekana huyu ndio shekhe. Zama zimebadilika, wewe Muislamu unatakiwa kuwa makini. Hili ni jambo la kwanza ambalo nimependa kutanabarishana. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie inatoka katika moyo, liingie katika moyo na kuyafanyia kazi haya. Jambo la pili kwa haraka, dakika moja. Tumeingia katika mwezi wa Muharram. Huu mwezi wa Muharram huu ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga siku ya Ashura. Nimeona kuna ulazima wa kulitaja kwa sababu leo tuna tarehe 4, mpaka Ijumaa nyingine tutakuwa tayari tumeingia tarehe 11, na ni sunna kufunga tarehe 10. Hivyo ndugu zangu katika imani, historia yake kwa ufupi, ina historia na kisa kirefu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka Makka akaingia Madina. Alipohamia Madina, fawajada alyahuda yasumuna al-Ashura, akawakuta Mayahudi wakifunga siku inaitwa siku ya Ashura. Fasalahum an dhalika, Mtume akawauliza kwa nini mnafunga Ashura? Wakasema huwa al-yawm alladhi najja Allahu fiha Musa alayhi salam min kaidi Fir'aun, au kama qala, ni siku ambayo Allah alimwokoa Musa kutokamana na vitimbi vya Firaun. Kwa hiyo sisi tunafunga kwa kuadhimisha siku hii tukufu sana. Mtume akasema fanahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi Waislamu tuna haki zaidi ya kumwadhimisha Musa minkum, kuliko hata nyinyi Mayahudi. Nabii Musa ni katika mitume wetu wa Kiislamu. Ikawa hii ndio chanzo cha kufunga, lakini mtume akaulizwa ni yapi mabora yake ya kufunga? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yukaffiru sanata almadhiya au asanata allati qabla. Tunatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yaliyotangulia. Tunafunga kwa namna gani? Kuna kufunga kwa namna mbili au tatu. Namna ya kwanza, unaweza ukafunga tarehe 9, yani Jumatano ya wiki hii tunayoanza nayo, Jumatano na Alhamis na Ijumaa tarehe 10, tarehe 11 na tarehe 12. Au unaweza ukafunga tarehe 10 yenyewe ya Ashura na tarehe 11, au unaweza ukafunga siku moja yenyewe ya Ashura. Zote zimeruhusiwa, lakini chagua kile kilichokuwa bora. Moja hailingani na mbili wala hailingani na tatu. Wenye akili wamenielewa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma hdina ila siratikal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma hdina ila siratikal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma jannibna al-haram wan nadhru ila al-haram واستماع الحرام واستمتاع بالحرام. اللهم ثبتنا في طاعتك، اللهم ثبتنا في دينك، اللهم ثبتنا في كتابك، اللهم ثبتنا في سنة رسولك صلى الله عليه وسلم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.